Viwanjani ya Jumatatu na leo ikiwa ni Februari 10 mwaka 2025, tunakutana hapa kuzungumza taarifa za michezo ambazo zipo hapa kwenye kiganja changu, na taarifa nyingi zaidi zinahusu taarifa kutoka hapa nchini Tanzania, lakini joto la Afrika kwa maana ya taarifa zinazotoka barani Afrika, bila kusahau the pitch. Hizi ni taarifa ambazo ni taarifa mseto zinazokuwa zinaangazia maeneo mbalimbali duniani kimataifa. Nini ambacho kinajiri katika taarifa za michezo? Utaenda kuungana nasi kupitia The Pitch ambapo kuna taarifa nyingi zinazotoka huko kimataifa. Hali iko vipi hapa nchini Tanzania wakati ambapo matajiri wa Chamazi Azam FC jana walikuwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza kucheza dhidi ya Pamba, mchezo ambao ulimalizika kwa Azam FC kupoteza dakika za mwishoni katika mchezo huo kwa bao la Deus Kaseke ambaye alifunga akitokea bench dakika 4 kabla mchezo kumalizika. Lakini mchezo mwingine ambao ulishuhudiwa ni kwenye uwanja wa Majaliwa pale Ruangwa Lindi, wakati ambapo wauaji wa Kusini Namungo wakicheza dhidi ya Dodoma Jiji. Hawa ni Walima Zabibu, na mchezo ukamalizika kwa sare ya mabao 2-2 ambayo yalipatikana ndani ya dakika 90 za mchezo huo na kufanya kila timu kuondoka na alama moja moja. Basi leo tutakuwa na mtanange mwingine ambao utashuhudia michezo takriban mitatu ikichezwa kwenye viwanja mbalimbali. Utakuwepo mchezo ambao utaikutanisha JKT Tanzania dhidi ya Young Africans, lakini mchezo wa kwanza hapo juu ni mchezo kati ya KMC dhidi ya Singida Black Stars, mchezo ukichezwa katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Mchezo mwingine ni huu ambao nimekutajia kutoka kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni Dar es Salaam, mchezo kati ya JKT Tanzania dhidi ya Young Africans, lakini Ken Gold wazee hawa wa dhahabu na wenyewe watakuwa wakicheza dhidi ya Fountain Gate kutoka kule Manyara. Mchezo huu utachezwa kwenye dimba la Sokoine Mbeya. Ni miongoni mwa michezo mitatu ambayo utaishuhudia leo kupitia Azam Sports 1 HD. Mimi naizungumza hapa ni Mangasore Edward, nitakuletea kipindi hiki mpaka tamati ya matangazo haya. Itakuwa ni majira ya saa 6 kamili za mchana, wakati ambapo tutakuwa tunafika tamati ya matangazo haya. Lakini nikujuze tu kwa muhtasari kwamba mbali na michezo hii ambayo utaweza kuishuhudia leo kutoka ligi kuu ya NBC, kuna mchezo mwingine kutoka La Liga, na huu utakuwa unahusu Mallorca dhidi ya Osasuna, mchezo ukichezwa majira ya saa 5 kamili za usiku. Lakini Inter Milan dhidi ya Fiorentina, mchezo huu utakuwa ukishuhudia pia kupitia Azam TV na utachezwa saa 4 na dakika 45. Hii ni ligi kuu ya Italia. Kesho Jumanne tutakuwa na mchezo mwingine ambao utakutanisha Kagera Sugar dhidi ya Tabora United, Simba watacheza dhidi ya Tanzania Prisons, lakini Mashujaa watacheza dhidi ya Coastal Union. Mchezo hiyo ni michezo ya ligi kuu ya NBC, lakini tutakuwa na michezo mingine Februari 13 wakati ambapo ligi kuu ya NBC itaendelea kwa JKT Tanzania kucheza dhidi ya Singida Black Stars ambao wapo jijini Dar es Salaam tayari, lakini Saudi Pro League itakuwa ikishuhudia mchezo kati ya Al Akhdoud dhidi ya Damac, mchezo ukichezwa saa 11 na dakika 10 za jioni. Lakini Saudi Pro League itaendelea pia siku hiyo hiyo, Al-Shabaab wakicheza na Al-Qadsiah, ni Al-Qadsiah, mchezo mwingine ambao utakutanisha timu hizo mbili majira ya saa 12 na dakika 25 za jioni. Lakini pia Al Hilal itacheza na Al Nassr, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa kwa hamu zaidi kushuhudiwa ni mchezo huo. Februari 14, siku ya wapendanao, timu nyingi zitapendana, lakini moja kati ya timu ambayo itakuwa inaikaribisha upendo ni Tabora United ambayo itakuwa ikicheza dhidi ya Ken Gold, bila kusahau Kagera Sugar akicheza dhidi ya Fountain Gate na Tanzania Prisons dhidi ya Namungo, lakini KMC ikimenyana na Young Africans. Bila kusahau kule La Liga tutakuwa na mchezo kati ya Girona dhidi ya Getafe, mchezo ukichezwa majira ya saa 5 kamili za usiku. Bila kusahau Bundesliga, Augsburg itakuwa ikicheza dhidi ya RB Leipzig, na Serie A tutakuwa na mchezo kati ya Bologna na Torino. Huu ama hii michezo yote itakuwa inachezwa siku ya wapendanao. Nani atapendana na mwenzake siku hiyo? Tutaenda kushuhudia kile ambacho kitakuwa kinajiri katika hiyo siku ya Februari 14. Hii ni Viwanjani, baba wa vipindi vyote vya michezo nchini Tanzania. Hamisa Abdulrahaman yuko hapa, bila kumsahau Michael Johnson Nguli, mzee wa nyama nyingi. Shwari Hamisa, shwari,
Bado vipi ndugu yangu?
Salama kabisa.
mambo yanaenda? Nimefurahi kukuona Michael. Tuna mgeni Michael. Hamjawahi kuketi pamoja?
Tumeshawahi.
Mshawahi kuketi pamoja?
Nafikiri mara ya tatu hii kama sio ya pili.
Basi mimi na nyie hatujawahi kuketi pamoja.
Nafuatilia sana.
Basi nikajua nikutambulisha kwa mgeni, kumbe ushachukua namba. Hamisa umependeza. Ya, siku akiniona na suti kama hiyo jue ni hiyo yako. Kwani hisi
Ina sehemu pa kuongeza, usijali kwa hiyo.
yani mwanaume anavaa na mwanamke anaweza kuvaa?
Kabisa unavaa.
Ya, basi siku akiniona na suti rangi gani?
Hii green.
Green, grey.
Green.
Green. Yes, siku wakiniona na suti ya green ujue ni yako. Kama itakuwa inafika huku watajua itakuwa vipi.
Sawa.
Shwari lakini.
Salama.
Sawa, tuanze kutazama kile ambacho tumekiandaa kwenye mchezo ama kwenye taarifa za leo za michezo, na taarifa kubwa ni kuhusiana na Pamba Jiji dhidi ya Azam FC, mchezo uliochezwa jana kwenye dimba la CCM Kirumba Mwanza, na tukashuhudia Pamba Jiji ikitandika Azam FC goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na winga Deus Kaseke, mmoja kati ya wachezaji wa Kongo ambao bado wanaendelea kuonesha machachari yao kwenye ligi kuu ya NBC. Basi huwezi kuacha kumtaja Deus Kaseke. Mchezo huo ambao ulikuwa na shika nyingi hasa kipindi cha kwanza ulikuwa bado yes, ulishuhudiwa Azam FC pamoja na Pamba wakienda mapumziko bila kufungana, lakini kipindi cha pili bao la Deus Kaseke liliweza kutofautisha ubao wa matokeo kwa Pamba kuweza kupata magoli goli 1-0. Sasa tunarejea hapa studio kuweza kuangalia kile ambacho kilijiri wakati Pamba ikimenyana dhidi ya Azam. Mchezo wa pili Pamba inapata ushindi mfululizo baada ya kutoka pale Dodoma kuichapa Dodoma Jiji bao 1-0. Inaenda tena kuikandika Azam FC nyumbani kwenye uwanja wake wa CCM Kirumba. Hamisa, Pamba ambayo ilikuwa haijawahi kukutana na Azam.
Yes.
Huu ni mchezo wa pili wanakutana na Azam. Tangu Pamba ianzishwe, tangu Azam ianzishwe. Mchezo wa kwanza Pamba inashinda dhidi ya Azam. Na mtangazaji wa mechi hii Ayubu Hinjo jana alikuwa anazungumzia kitu kwamba Pamba ni miongoni mwa timu kubwa sana Tanzania kihistoria, na hata wakati haipo pengine nadhaniwa kwamba ni miongoni mwa timu ambazo zingekuwepo basi zingekuwa kati ya zile timu kubwa, ukiondoa Simba, Yanga, basi ungeikuta pale Pamba. Ukubwa wake na kile ambacho kimetokea jana ilidhihirisha kwamba ni miongoni mwa timu kongwe ambazo zilikuwa zimelala. Sasa ni wakati wa Pamba kunyanyuka.
Ukiwa huangalii mechi za Pamba, inawezekana usikione ambacho kimetokea jana na usikielewe. Lakini kwa mchezo wa jana umeakisi, kwa sababu hata mchezo ambao Pamba alifungwa na Prison ni mchezo ambao Prison alipata nafasi moja tu ambayo alifunga Tarik Simba, lakini mchezo mzima walikuwa wana udictate wao Pamba. Lakini siku ya jana plani ya Mwalimu Minziro ilikuwa plani nzuri sana ya kucheza dhidi ya Azam, kwa sababu alistudy kwanza Azam, alisoma Azam, ubora wao upo kwenye maeneo gani, akaja na plani ambayo itawadhibiti Azam katika maeneo hayo. Na plani hiyo ilikuwa ni plani gani? Ni kwamba katikati ya uwanja ana James Mwashinga pamoja na Samuel Antwi, ambao wao muda mwingi timu inapokuwa bila mpira wanakuwa hapo karibu zaidi nyuma na Samson Madereke pamoja na Oruchum ambao ni masenta back wawili wa katikati. Kwa hiyo na timu inapokuwa haina mpira anabadilisha, anaweza kaja na shape ya 4-4-2 ambao ni narrow zaidi, tunasema ile narrow 442. Kwa nini narrow 442? Kwa sababu Azam wameonekana wakiwa hatari zaidi kwenye half space. Kizungumza half space ni yale maeneo ambayo eneo ambalo linakuwa baina ya beki wa pembeni na beki wa kati, ile ndio tunaita half space. Sasa lile ndio eneo ambalo Azam wanakuwa hatari na wanakuwa wanafanya guarantees nyingi sana pale ambapo mipira ikiwa inawekwa kwenye njia zile through balls, wanapiga cutbacks ndani, inakutana na mtu tayari magoli yanafungwa. Na ambao wamekuwa wakifanya hizo movements, amekuwa akifanya sana Idinado, amekuwa akifanya sana Jibril Sila, pia Faisal Salum. Kwa hiyo kwa kuja na narrow 442 it means kwamba hakuna nafasi yoyote ya Azam kupita ndani. Na maana lazima waende pembeni zaidi, na hiyo ilikuwa ni plani ya kwanza, ambapo pia Saleh Masudi ambaye alianza kama winga na pamoja na Habib Kiombo wanakuwa na drop zaidi ndani karibu na fullbacks wao. Ina maana kwamba hata Azam wanakuwa hawapati zile 1v1 situations, kwamba wanakuwa karibu karibu zaidi.
Okay.
Hiyo ilikuwa ni plani ya kwanza. Na plani ya pili ilikuwa ni kuwashambulia Azam katika mashambulizi ya kushtukiza, kwa sababu ana Shasiri na Himana ambaye ni pasa mzuri, pembeni na Saleh Masudi, pia na Habib Kiombo, kwamba kwa sababu Azam wanashambulia na fullbacks wao, either wafanye overlapping movements kusogea juu au ku underlap kuingia ndani. Kwa hiyo kwa maeneo ya pembeni yanakuwa yako open zaidi. Kwa hiyo Pamba wakipata nafasi, na maana pasi zinapigwa mbele kwa kina Saleh Masudi, na ndio maana jana uliona walipata counter attacks nyingi sana kwenye maeneo yale, kwa sababu Azam walikuwa wanayaacha akiwa open sana. Rejea hata goli ambalo wamefungwa. Kuna magoli ambayo unaweza ukafungwa alafu mwalimu akawa amechukizwa, lakini mwangalia hata Rachid Taoussi baada ya lile goli alitulia, kwa sababu namna ambavyo Pamba walilifunga hili goli. Kwanza angalia movement walitengeneza overload eneo la kulia. Angalia ni Zabona Mayombya pamoja na Abdullahi Yonta Kamara. Zabona Mayombya amerusha ule mpira, Abdullahi Yonta Kamara Akapokea ule mpira akarudisha pasi, alafu akafanya movement kwenye half space. Sasa Azam walishatengeneza situation ya watu wawili dhidi ya mmoja pembeni, kwa sababu pale alikuwa yuko Pascal Msindo peke yake. Kwa hiyo akawa kwenye sintofahamu, amkabe Zabona Mayombi ambaye yuko na mpira au huyo ambaye amefanya movement nyuma yake ambaye ni Abdullahi Yonta Kamara.
Okay.
Baada ya pale tayari ameshafanya movement, kapiga cutback ndani, amekutana nao Deus Kaseke anafunga goli. Kwa hiyo Pamba jana walikuwa katika performance nzuri. Azam ameupoteza mchezo, it's football, wala hawezi kujilaumu kwa kitu chochote.
Sawa, Michael, naomba nisikie kutoka kwako. Azam bado wanaendelea kuteswa na viwanja vya ugenini, bado wanaendelea kuteswa na timu hizi za daraja la kati ambazo zinakuwa zinatumia viwanja vyao vya nyumbani.
Hilo ni kweli. Ni kweli, na kwa bahati mbaya sana kwao wamekuwa na mwendelezo mzuri, lakini katikati ya mwendelezo mzuri wanakutana na changamoto. Jana waliingia kama timu ya kwanza uwanjani. Na Pamba waliingia kama timu ya pili. Na Pamba kwa sababu walijua uwezo wao na ile kwa mchezaji mmoja mmoja kwamba Azam FC ni bora zaidi yao, na nidhamu yao ndio ambayo ilienda kuwapa ushindi. Kwa sababu hata namna ambavyo walikuwa wanacheza wakijionyesha kwamba wao ni timu ya pili uwanjani. Lakini sifa kubwa ziende kwa mwalimu Minziro ambaye baada ya muda mchache wa mechi aligundua kwamba Azam FC wanatumia sana mafulbeki kupanda na kwenda kuongezeka na kufanya mashambulizi.
Fanya mashambulizi.
Kwa hiyo kitu cha kwanza alichokifanya kuzuia kwanza hawa mafulbeki wasije. Kuzuia ni kuwawekea watu ambao wanaweza wakawakumbusha majukumu yao ya kwanza ya kuzuia zaidi kuliko kwenda kushambulia. Na lazima watu wawe na ubora pia kwamba mlinzi kabla wakati anafikiria kwenda kushambulia anakuwa anawaza pia kwamba naweza nikaondoka, lakini vipi Deus Kaseke, labda Deus Kaseke, labda vipi huyu alikuwa Singida Black Stars kuna kipindi fulani Habibu Kiombo.
Habib.
Vipi Habibu Kiombo anaweza unaona? Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa ni nzuri kwake, lakini namna ambavyo Azam FC walikuwa wanacheza, Azam FC walibanwa kiasi kwamba walishindwa kubadilisha mfumo ama aina ya watu ambao walikuwa nao kwenye mchezo. Walijikuta wamestack, na kilichokuwa kinatokea, Pamba walikuwa wana defense zaidi, lakini walikuwa na defense, lakini walikuwa wanakwenda kushambulia kwa, wanasema kwa hesabu ambazo kwamba tukienda tunaenda kuwa hatari zaidi kwao, lakini wakirudi wakati wamepoteza mpira wanarudi kwenye shape ambayo Azam FC walikuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu ulikuwa huwezi kumuona Edinado akiwa na ubora wake, ulikuwa huwezi kumuona Faisal akiwa na ubora wake kwa sababu ya nafasi ndogo ambazo wameacha kati ya mtu na mtu.
Tutaikosea heshima Pamba tukisema kwamba ilikuwa ni timu ambayo inaonekana kwamba iko karibu sana kupoteza mchezo dhidi ya Azam.
Uko sahihi, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukasema golikipa pia alihusika kuhakikisha kwamba Pamba inaondoka na ushindi. Angalia nafasi ambayo alikosa Nassor Hamduni. Sadun, Nassor Saadun. Nassor Saadun, ile nafasi pale ilikuwa ni uwezo tu wa golikipa, sio kwamba kusema kwamba pengine hakuwa na wakati mzuri. Yaani golikipa alikuwa amekaa sehemu ambayo ni sahihi.
Sawa.
Lakini kitu kingine pia kwa Pamba, kwa haraka haraka, Pamba wameonyesha namna gani unaweza kumsajili mchezaji katika dirisha dogo.
Sawa. Kuna
Yaani mchezaji anayesajiliwa dirisha dogo anatakiwa aje alete mageuzi ndani ya muda mfupi. Ndicho ambacho kimeonekana kwa Pamba. Mechi mbili, raundi ya pili wameshinda zote mbili.
Sawa, katika mchezo huo tulishuhudia goli ambalo lilifungwa na Pamba lakini likakataliwa. Katika mazingira ya ule mchezo, Hamisa utanisaidia.
Yes.
Kwa aina ya goli ambalo lilipatikana kwa Pamba na kukataliwa na mwamuzi, lilikuwa na shaka yote? Lilikuwa na tatizo?
Binafsi kwa macho yangu ya nyama hakukuwa na mgusano wowote baina ya Saleh Masudi na Yoro Diaby. Hakukuwa na mgusano wowote. Ila ujue kwenye hilo tukio naweza nisimlaumu sana mwamuzi, kwa sababu ujue mtu ambaye amecheza mpira atakuwa anafahamu. Wachezaji huwa wanatumia sana triki nyingi sana kucheza na waamuzi. Na kwa jinsi ambavyo ilivyokuwa ni kwamba Yoro Diaby ndo alikuwa yuko mbele ya mpira, ni kama Saleh Masudi alikuwa ameshapoteza control ya mpira. Kwa hiyo baada ya Yoro Diaby naye kupoteza control ya mpira, Saleh akamzunguka Kwenye kutaka kumzunguka sasa, baada ya kuona kwamba huu mpira sitaufika, akabidi aanguke pale. Kwa namna yoyote ile, mwamuzi lazima afikirie kwamba huyu ametoka upande huu, amemzunguka upande huu. Yawezekana kuna namna amemgusa labda kisigino, akawa ameanguka. Kwa hiyo namuelewa mwamuzi kwa sababu tukio kama lile, yawezekana hata ingekuwa ni kwa nchi zingine, mwamuzi angeamua vile, labda VAR ndio ambayo ingemsaidia. Pamoja na makosa yote ambayo waamuzi wamekuwa nayo, ila kwenye tukio la vile sitaki kumpa lawama labda kwa asilimia zote, kwa sababu wachezaji nafahamu jinsi ambavyo huwa wanajua kucheza na akili za marefari.
Sawa, mchezo mwingine ulikutanisha Namungo dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ukichezwa kwenye dimba la Majaliwa pale Ruangwa Lindi, na mchezo ukamalizika kwa sare ya mabao 2-2. Dodoma Jiji ilitangulia kupitia kwa goli la Popita na baadaye Apollo Tieno akifunga goli la pili, lakini Pius Buswita na Erasto Nyoni walifanikiwa na wenyewe kuinusuru Namungo na kuipatia alama moja baada ya kufunga magoli ya Namungo. Matokeo hayo yanaipeleka Dodoma Jiji kwenye nafasi ya 8 ikiwa na alama 20, wakati Namungo FC wanasalia kwenye nafasi ya 13 wakiwa na alama zao 18 ambazo wamezikusanya. Hilo ni goli la Popita dakika ya 27 itosha kuiweka Namungo mbele, lakini dakika 32 likatengenezwa shambulizi lingine tena likatengenezwa shambulizi lingine tena ambalo Apollo Otieno aliweza kuweka mpira nyavuni. Michael, miongoni mwa timu ambazo msimu huu huwezi kuzielewa, mimi naweza nikaiainisha Namungo pia ni sehemu ya timu ambazo huwezi kuzielewa, zinacheza vipi, zinataka nini, zikiwa nyumbani, zikiwa ugenini.
Kabisa.
Namungo imekuwa na mfululizo wa matokeo mabaya. Ndio wanatoa jasho sana wachezaji wanapokuwa wanakutana na timu nyingine, lakini kukupatia uhakika wa matokeo kwamba dakika 90 zitakuwa upande wetu ni kitu ambacho Namungo ni ngumu sana kukifanya.
Ni kweli kutokana na matokeo ambayo yamekuwa hivi karibuni, lakini kuna changamoto moja ambayo naiona pia Namungo. Changamoto ya kwanza ni kwenye eneo la defense. Defense imekuwa ikiruhusu kirahisi sana magoli. Imekuwa ikifanya makosa mengi ambayo ukikutana na timu ambayo inaweza ikatumia makosa yote, wanaweza kujikuta kwenye wakati mgumu zaidi. Ndio hichi kilichotokea katika mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji. Angalia namna ambavyo magoli waliofungwa. Magoli waliofungwa ni magoli ambayo walikuwa wanapigwa mpira mirefu, beki anaukosa mpira au anakuwa kwenye sehemu ambayo anashindwa spidi kukaa kwenye njia za mpira, kwamba mimi naweza kukaa hapa lakini mpira unaopita pale naweza nikauchukua, mpira unaweza kupita pale naweza nikauchukua. Lakini hiyo pia imekuwa kusoma ile wanasema kusoma zile hatari. Yaani kuna mabeki ambao wanakuwa hana spidi lakini unamuona kila kwenye tukio yupo, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kusoma ile njia za ile hatari kwamba mpira unaweza ukapita hapa na kumbe unapita hapo hapo mpira. Kwa hiyo hicho kwa Namungo kinaonekana kimekosekana kwa wakati, kwa muda, kwa kiwango kikubwa. Angalia magoli yaliyofungwa. Magoli yote ya mpira mirefu. Mpira mirefu anagombania, anapita, imepigwa pasi, mtu anaenda anafunga, yani anafunga magoli ambayo ni unaona unaweza kusema magoli rahisi, lakini sio rahisi, ni kwa sababu mabeki wanafanya nini? Wanafanya makosa. Sasa hiyo pia ni changamoto kwa sababu unapokuwa unaruhusu sana magoli, sio kila mechi wewe unaweza kufunga goli mbili, goli tatu. Kuna mechi zingine unaweza kukosa goli kabisa. Vipi goli ulizoruhusu ndizo ambazo zinakufanya unapoteza ushindi. Kwa hiyo bado kuna hiyo changamoto. Lakini pia kingine ni aina ya wachezaji ambao wamewaondoa na aina ya wachezaji ambao wamewaleta. Domayo nafikiri ameondoka, ameondoka Momade, ameondoka yule Momade alikuwa mlinzi, alikuwa ameondoka. Yuko pia Erasto Nyoni kwenye safu yao ya ulinzi ambaye naye pia kuna wakati unaona nafikiri umri nao pia na amecheza kwa muda mrefu.
Akisaidia na Daniel Amo, mmoja kati ya walinzi wa Kongo kwenye ligi kuu ya NBC.
Yes, Amo naye pia ni mlinzi ambaye amecheza kwa muda mrefu ligi ya NBC, lakini bado Amo peke yake anaweza Amo peke yake anaweza kawa yuko pale, lakini kuna beki wa kulia, kuna beki wa kushoto, kuna beki mwenzake ambaye adabo naye pia. Hawa watu wasipokuwa katika shape ambayo inakuwa bora zaidi, huyo Amo unaweza kuona yani Amo ndo huyu anacheza hivi, lakini sio yeye kwa sababu ya ile shape nzima ya safu ya ulinzi. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo kwenye safu ya ulinzi, lakini pia kwenye aina ya wachezaji ambao wamekuja. Kuna unaweza ukaweka machaguzi ambayo yanakuwa yana kliki mapema. Yaani mtu anaweza akaja ukaanza kuona impact. Mfano mzuri kwa Pamba ambao tumetoka kuwazungumzia. Yaani Pamba wamesajili wachezaji wasiopungua 10. Lakini wakati wanakuja kujiandaa na ligi, walicheza michezo kadhaa. Wakati wanakuja walikuwa wanacheza michezo ya kirafiki. Mchezo wa mwisho nakumbuka, sidhani kama wa mwisho, lakini moja kati ya michezo nilikuwa na dhidi ya Stand United. Walicheza Shinyanga. Wakati wanakuja kwenda kucheza Dodoma, lakini walicheza mechi hapo siku kadhaa kabla. Kwa hiyo unaona namna ambavyo mwalimu ndani ya muda mfupi ameleta watu ambao wamekuja wameleta ile impact. Kwenye dirisha dogo Anatakiwa aje mchezaji ambaye anakuja kuleta matokeo kwenye timu. Sio mchezaji ambaye anahitaji tena mechi tano, kwa sababu huo muda hauna. Ndio kitu ambacho pia nafikiri kinawagharimu Namungo. Angalia jana wametoka nyuma, wameenda kusawazisha. Lakini kuna mechi ukishatanguliwa goli mbili ndio imeisha. Kwa sababu ya Dodoma nao pia, kwa sababu wamekutana na Dodoma ambao nao pia hawana wakati mzuri, kwa sababu tangu nafikiri raundi ya pili imeanza, sasa kama wameshinda mchezo wote.
Sawa. Hamisa, yes. Pep Guardiola mnene Juma Mgunda ameingia Namungo akiwa ni tumaini la wana Namungo, akiwa ni tumaini la wachezaji wa Namungo kubadilisha kile ambacho kilikuwepo toka alichokuwa anakifanya Mwinyi Zahera na kuingiza kitu kipya kutoka kwa Juma Mgunda. Pengine amefanikiwa vipi mpaka sasa hivi kuibadilisha Namungo licha ya kwamba imekuwa haipo katika mfululizo mzuri wa matokeo?
Na okay, kwanza kabisa watu wanapaswa kufahamu kwamba ambacho kinaendelea Namungo si yani ni zaidi ya kocha.
Ni zaidi ya kocha.
Yani issue ambayo inaendelea kwenye timu yao na ambacho mpaka sasa hivi utamsifu Juma Mgunda kwenye timu yake ni kwamba angalau Namungo kuna wakati hata kucontrol mchezo wanakuwa wanaweza. Unajua ilifikia sehemu Namungo hata kucontrol mchezo tu, kuweka mchezo kwenye control yao ilikuwa ni issue kubwa sana. Na issue kitu kinachowasumbua Namungo kwa sasa hivi ni kwamba wakiwa wanacheza na hizi timu ambazo wamelingana madaraja, wanakuwa nao wanavutia kushambulia. Kwa hiyo wakiwa wanashambulia ama beki wao wa pembeni Anthony Mlingo pamoja na Hassan Kibailo wote wanasogea juu. Ina maana katikati anakuwa anabakia Daniel Amoa pamoja na Erasto Nyoni na mtu mmoja juu labda kama ni Hamisi Alifa Nyenye, kwa sababu Anaji Musa tunajua ni kiungo ambaye anapenda zile runs za kwenda na kurudi.
Na Nyoni. Ndio.
Sasa hawa watu watatu Hamisi Alifa Nyenye, Daniel Amoa pamoja na Erasto Nyoni, hakuna hata mmoja ambaye ana kasi. Kwa hiyo ukipigwa mpira nyuma yao tayari wako matatizoni, kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye anaweza wa kukimbia. Kwa mfano, angalia goli la pili ambalo linafungwa na Dodoma. Ule mpira umepigwa ya Apollo.
Kupitia Apollo.
Ule mpira umepigwa, Paul Peter ameucontrol. Amemsubiri paka Apollo anatoka nyuma, anafanya movement in between, pasi anaiweka ndani, mtu anafunga goli. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kinachoendelea Namungo sasa hivi ni zaidi ya kocha, kwa sababu haiwezekani timu inafungwa magoli ya kila aina. Kwenye open play wanafungwa, magoli ya set play wanafungwa. Mchezo dhidi ya Tabora walifungwa goli ambalo watu wameassisti kwa vichwa golini. Goli anafunga Offen Chikola ambaye ana kimo kidogo kuliko Erasto Nyoni pamoja na Amoa.
Kuliko Amo, kuliko Nyoni.
Sasa unajiuliza hawa shida yao iko wapi? Mchezo wa jana goli la kwanza anapoteza mpira Najim Musa. Anapiga pasi fyongo akapoteza. Angalia jinsi ambavyo wamejiexpose kule nyuma, tayari wanafungwa. Kwa hiyo imefikia wakati sasa ili angalau waweze kuzuia vizuri, basi washambulie na idadi ndogo ya wachezaji, wahakikishe angalau mabeki wao wa nyuma wanabakia na huu Hassan Kibailo pamoja na mwenzake Anthony Mlingo wanabaki karibu na mabeki wa wakati, ili angalau
Wana hao wachezaji wa kwenda kushambulia kwa idadi ndogo ya washambuliaji ambao wanaweza wakabaki na mipira.
Sasa hiyo ndio shida nyingine ambapo ipo, kwa sababu ukiwaangalia Namungo sasa hivi pia kuna usajili ambao wameufanya, amemchukua Ibrahim Joshua, lakini yawezekana bado hajakaa fiti kuendana na mfumo wa mwalimu, lakini nilikuwa namuona ni striker mzuri ndani ya Ken Godi, yawezekana angeweza kuwasaidia, kwa sababu kitu kingine ambacho kinakuwa kinaitatiza Namungo ambacho hicho labda naweza nikamquestion Juma ni kwamba sasa kwenye mechi mbili hizi toka mzunguko huu wa pili umeanza, hajaanza na striker pase pale mbele.
Ndio.
Sasa unapokuwa uanze na natural striker huwa inakuwa ina negative impact. Kwa sababu gani? Wale walinzi wa timu pinzani wanakuwa wako comfortable sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anafanya runs nyuma yao kuwatoa katika njia.
Washambuliaji ambao wanao Juma Mgunda, umemzungumzia Joshua na yupo pia Medi Kagere na wengine, Pius Biswita huwa anacheza pembeni, hawezi yes.
Yes. Yes. Na yule si striker halisi.
Sawa. Ni aina ya washambuliaji ambao wanaweza wakaleta uoga kwenye safu ya ulinzi.
Exactly. Ibrahim Joshua kwenye mchezo wa Tabora aliingia, tuliona impact yake kwenye mchezo. Yaani alikuwa anafanya sasa, kuna wakati wale walinzi wa kina Andy wakina Andy Bikoko wakawa hawako tena comfortable kusogea juu, kwa sababu kuna wakati walikuwa wanasogea juu mpaka karibu na halfway line wanapiga pasi za ndani. Sasa hiyo ni hatari, kwa sababu ukiwa unaruhusu namba kubwa ya mpinzani kuja kukushambulia, hiyo inakuwa ni issue nyingine. Ila kwa Namungo kiukweli hali yao ni mbaya, haiwezekani unafungwa magoli ya kila aina. Haiwezekani kabisa.
Hali ya Namungo ni mbaya, haiwezekani unafungwa magoli ya kila aina. Haya ni maneno ya Hamisa Abdulrahaman akizungumza kile ambacho kilitokea jana kwenye mchezo kati ya Namungo dhidi Ya Dodoma Jiji, mchezo ambao ulitawaliwa kwa magoli 4 kupatikana, kwa maana ya Namungo kupata mawili, lakini Dodoma Jiji nao kupata mawili. Moja kati ya tukio ambalo mimi lilinifurahisha ni tukio la mkwaju wa penalty ambao ulipatikana wakati Namungo wanashambulia, ilipatikana penalty moja hivi siku 5 kuelekea siku ya wapendanao. Kuna penalty ikapatikana hapa. Ni moja kati ya tukio ambalo mimi mwenyewe nilikuwa ndani wakati hii mechi inaendelea. Sasa wakati naangalia angalia mambo yangu nikasikia kuna penalty huko imepatikana huko ambayo hata wewe mwenyewe huwezi.
Na Mangasore.
Ni bado ni yale yale makosa ya waamuzi, si ndio?
Yes.
Makosa ya kibinadamu, sio?
Ya, na labda tutoe elimu kidogo kwa watu kwamba huo mpira jinsi ambavyo umegusa, kwa sababu mpira umegusa mwili afu kagusa mkono.
Yaani kono.
Yeah.
Ile ingekuwa imemgusa mlinzi wa Dodoma isingekuwa penalty.
Isingekuwa penalty.
Ila haimnufaishi yule ambaye anashambulia.
Mshambuliaji.
Huwezi kufunga goli kwa kugusa mkono. Kwa hiyo ingetokea kwa yule ambaye anazuia, basi tusingeita penalty kwa sababu mpira umegusa sehemu ya mwili afu kagusa mkono. Lakini kwa sababu imemgusa yule ambaye ana advantage ya kushambulia au ana build up kwa wakati huo, that's not a penalty.
Ni kweli kwamba mwamuzi Kefa Kayombo Michael Nguli hakuwa sehemu sahihi ya kuweza kuona hilo tukio kwa urahisi?
Inawezekana kwa sababu ya zile purukushani ambazo zilikuwa ziko pale. Inawezekana pia akawa kwa namna moja ama nyingine akawa amezibwa, lakini kuna tukio lililotokea mwanzo kabisa kabla hili la pili ambalo yeye alikuja kuitafsiri. La mwanzo ni lile la mchezaji wa Namungo kushika ule mpira. Ilitakiwa kuwa faulo kwamba utengwe uanze, si ndio?
Foul.
Lakini kwa bahati mbaya kwenye zile purukushani ikaonekana mchezaji wa Dodoma Jiji amemgusa mchezaji wa Namungo. Kwa hiyo mimi ninachokiamini pale, faulo ya kwanza mwamuzi hakuiona. Sasa kama aliiona, yeye mwenyewe ndo anajua kweli kwamba aliiona au hakuiona.
Hakuiona.
Lakini kwa mimi ninavyotazama hiki tukio lililotokea pale, kwamba tukio la kwanza la mchezaji wa Namungo kushika mpira ambao ilikuwa ni faulo, kwamba mpira uwekwe uanzwe, Dodoma waanze ule mpira. Lakini yeye alikuja kutafsiri tukio la pili ambao lilikuja kuleta penalti.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri bado kuna hiyo mikanganyiko. Pengine mimi na wewe tunanufaika kwa sababu ya marudio ya kutazama mara kwa mara. Wakati mwingine unashindwa kupeleka lawama moja kwa moja kwa mwamuzi kwa sababu ya hicho ambacho kimetokea. Lakini kiukweli ilikuwa ni tukio la unaweza kusema la kushangaza, yani la kushangaza kwa sababu na ukiangalia mchezaji unaona mwamuzi alikuwa maeneo yale yale. Kwa maana kwa sababu pengine kwa sababu ya zile purukushani inawezekana akawa hajaona lile tukio la mwanzo kabisa kabla la pili ambayo yeye alienda kutafsiri.
Sawa. Hii kwenye methali za Kiswahili unaweza ukasema ama ukatumia methali ya mcheza kwao hutuzwa. Ni kama ambavyo Namungo FC walivyokutana na Zali la Mentali na wamenawa mpira, lakini penalti pia wakapewa wao. Kwa hiyo kitu kiko namna hiyo. Pengine makosa ya kibinadamu yanaendelea kuweka timu nyingi katika hali mbaya, lakini tutafanya vipi? Ndio mambo yako hivyo, na tushaamua kucheza mpira na tushaamua kushabikia mpira. Sasa Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, mchezo utachezwa leo kwenye JKT Tanzania. Mchezo, nakumbuka mchezo wa mwaka jana, msimu uliopita, wakati JKT Tanzania wakicheza na Young Africans pale kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Ilinyesha mvua,
Ulisha sare ile mechi.
sare ya bao 1-1 kama bila,
Goli bila bila.
Ilikuwa suluhu.
ilikuwa suluhu.
Suluhu bila.
Yes. Na ni wakati ambapo Young Africans na yenyewe ilikuwa ipo kwenye vita ya kuwania ubingwa. Ilikuwa ni mechi moja muhimu sana kwao. Kile ambacho kilitokea kipindi kile unakiona ndani ya JKT Tanzania, unakiona ndani ya Young Africans hizi timu.
Na okay.
Ile nguvu ya uchezaji ambayo ilipatikana kwenye ile mechi ya awali.
Okay, navyotazama mchezo huu, hii ni JKT nyingine tena chini ya Ahmad Ali. JKT kwenye mchezo huu wa leo Ahmad Ali yeye ndo ambaye ataamua mechi iwe vipi kwa aina yake ya uchezaji. Kwa sababu ni moja ya walimu ambao wako strict sana kwenye falsafa zao za uchezaji. Yaani yeye huwa anaamini zaidi katika timu ipossess mpira, tuanze kujenga mashambulizi kuanzia nyuma, tufike mbele, tutengeneze nafasi, tufunge. Sasa hicho kimekuwa kikimhukumu. Na kwa kukumbusha tu, hata katika mchezo wa kwanza magoli yote ambayo Yanga waliyafunga, goli la kwanza anafunga ilikuwa ni Pacome Zouzoua, assist ya Clatous Chota Chama. Ile goli linafungwa wakati kwenye boksi la JKT kulikuwa kuna wachezaji wawili. Ina maana wali turn over mpira, waliupoteza mpira, Yanga waliweka pressure, wakaupoteza ule mpira, wakashambuliwa, wakafungwa. Same kwa goli la pili, kama unakumbuka ilikuwa ni tukio ambalo lilikuwa la kadi nyekundu kwa golikipa. Ile tukio nalo lilikuwa la counter attack kwa namna ile ile. Kwa hiyo yawezekana ikawa plani ya mwalimu ni nzuri. Kwa Kwamba tufanye build up kuanzia nyuma, tu progress mpira hapa katikati na kina Maka Edward, kina Hassan Machezo ambao wana uwezo hata wanapokuwa na mpira mguuni. Kwa mfano mtu kama Maka Edward ataipa team balance kwenye kushambulia na kuzuia. Kuna mtu kama Hassan Machezo ana uwezo wa kupenetrate na mpira au wa kukaa katika nafasi na kupiga pasi. Kuna watu kama yawezekana ikawa inakushawishi wewe kuweza kuhitaji kufanya build up kuanzia nyuma. Lakini unaenda kucheza na timu kama Young Africans ambayo kwa takwimu za haraka haraka, toka alipokuja mwalimu Sead Ramovic na sasa hivi ameondoka, ni kwamba wana asilimia wanafunga goli kwa kila dakika 10 za mchezo. Yaani mchezo ukianza tu zile dakika 10 za mwanzo kwenye kila mchezo wamefanikiwa kufunga goli. Na hilo goli wanalifunga vipi? Wanaamua vita zao. Dakika za mwanzo kabisa utaona Young Africans wanaanza kuweka pressure kuanzia juu. Masenta back wawili wa timu pinzani utamwona anasimama pale katikati Stefan Aziz Ki pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Ina maana nyie masenta back hamna nafasi ya kupiga pasi za ndani. Pasi zenu zote mtapiga pembeni. Ambapo huku pembeni sasa unakutana na Pacome Zouzoua pamoja na Clement Mzize. The moment tu unaopoteza mpira, ina maana kwa namna hiyo, kwa mantiki hiyo kwenye zoni yako tayari una idadi ndogo ya wachezaji. Young Africans wala hawahitaji wachezaji 6 7 wa kushambulia. Inawezekana kwa wachezaji wawili tu wakakufunga. Kwa sababu huwa kwenye mpira tunasema kushambulia kuna wakati haihitaji zaidi space, haihitaji zaidi namba, bali inahitaji space.
Ndio.
Kama space ipo mmetuachia, lazima tutaweza kuwafunga. Kwa hiyo kama atakuja na plani nyingine kwamba ni waheshimu Yanga, nije na plani ambayo labda nitahitaji kuwashambulia Young Africans kwenye counter attack kwa sababu nina wingers kama kina Shiza Kichuya, Ramadhan, Ismail Aziz Kada na namba 10 kama kina Kapalata. Hawa ni aina wachezaji ambao kwenye moments zote za counter attacks huyu Kapalata inawezekana akanapiga pasi ndefu ambazo wakina Ismail Aziz Kada wakawa wanazipokea. Na udhaifu wa hawa wingers wengine ni kwamba si wingers wale ambao ni tunaita mawinga wa kisasa wale inverted wingers, hapana. Ni wale winga tunaita winga kibendera. Yaani muda mwingi sana utawaona wanakimbia kwenye kibendera kule, kwenye mstari wa mwisho kule, kwenye touch kwenye goal line wanapiga cross.
Kwenye mstari.
Sasa hiyo tena ni issue nyingine. Na hata kwenye mchezo wa kwanza kumbuka Yanga ilikuwa imeanza ilikuwa inasuasua ile Yanga ambayo inamfunga JKT. Lakini waliweza kuhimili kutengeneza nafasi moja tu na nafasi mbili. Kuna ya kwanza ilikuwa kipindi cha kwanza alipata Hassan Kapalata, na ya kipindi cha pili jina limetoka vizuri, nani alipata ile nafasi. Kwa hiyo kwangu binafsi kama atauendea mchezo kama jinsi ambavyo aliuendea mchezo dhidi ya Simba, basi atampa Young Africans mechi ngumu, kwa sababu tumekuwa tukiwaona zaidi ya Young Africans sasa hivi wakikutana na timu ambazo zinakabia ndani wanakuwa na struggle zaidi kwenye kuwafungua, kwa sababu angalia wale wingers wao ambao wanawatumia Clement pamoja na Pacome, hakuna natural winger hata mmoja.
Ndio.
Wote watakuwa wanahitaji zaidi kuingia kushambulia half space. Kwa hiyo unapowanyima ile nafasi, kuna wakati wanakuwa wana struggle, wanalazimisha fullbacks wasogee juu. Hiyo ndio moment ya wewe kuwashambulia kwenye counter attacks.
Ndio au hapana? Yanga inatoka kuifunga Ken Gold magoli 6-1, inakuja kucheza dhidi ya JKT Tanzania, moja kati ya timu ngumu. Hamisa Abdulrahaman, unaona magoli mengi yakiwaelemea JKT Tanzania?
Kwa bahati mbaya sana mimi si mtabiri, ila depending na wao wenyewe jinsi ambavyo watau approach mchezo. Kwa sababu mara nyingi walimu wanazitumia dakika 15 za mwanzo kustudy kwanza mchezo alafu kuangalia. Sasa kumbuka hao Yanga kwenye dakika 10 za mwanzo wanakufunga. Kwa hiyo ndio maana naweka mchezo kwenye mizani wa JKT, wao ndo wataamua. Wakiamua kuja na plani yao ya kawaida kwamba tufanye build up kuanzia nyuma, kila laheri kwao. Watawazuia vipi Young Africans pale ambapo watauturn over mpira. Wakiweza kuzuia vizuri kama walivyocheza mchezo dhidi ya Simba, basi naona magoli machache, kwa sababu itakuwa ni plani ngumu sana kuweza kuwafungua.
Sawa. Mchezo mwingine utakuwa unaikutanisha KMC dhidi ya Singida Black Stars leo kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam. Mchezo mkali ambapo wenyeji KMC watakuwa wenyeji wa Singida Black Stars majira ya saa 10:15 jioni. Kwa maana hiyo KMC wapo kwenye nafasi ya 11 wakizitafuta alama 3 na alama 19 ambazo wamezikusanya kwenye nafasi hiyo ya 11, lakini Singida Black Stars wenyewe wapo kwenye nafasi ya 4 wakiwa wamekusanya alama 34 katika michezo yao ambayo wamecheza. Kuelekea kwenye